Na unasema umjui, na si ndio tumekupigia wewe simu, wewe ndio tumepiga simu yako.
Mmenipigia simu lakini sijui simu ni ya nani, namba ni ya nani.
Na sasa nikuulize, kama hujui ni nani, umekuja aje hapa na hujui ni nani anakupigia?
Hapa tu direct mpaka anasema tu namna huu namna huu.
Wewe umekuja hapa kwa nini?
Wanasema ukipigiwa simu usikatai kile ambacho umeitiwa.
Na sasa umeitiwa na mtu hujui na wewe unakuja tu.
Ni kwa sababu nakaa mtaa huu, lazima nilikuja kuhakikisha nijue ni nini imetokea.
Nani?
Bana, huyu msee ananijua.
Wacha nikwambie, usijaribu kuleta mchezo hapa, unasikia?
Usiniite tena.
Hatujakuja hapa kufanya mchezo.
Iza je.
Nimechoka kuitwa na wewe. Unasikia?
Wewe umesema unaitwa Moshi.
Walai ananijua huyu
Naitwa
Kila
msee.
Omosh.
Na umesema huyu ya jamaa ametoa wapi namba yako ya
Huyu
mimi we
simu?
msee ananijua bana.
nani?
Watu hutafuta namba za watu tu kupitia kwa mtandao ama wa jina ya bank, kwa sababu tunapotaja hiyo majina huenda wananchi wasiende kuweka pesa kwa hizo bank zao, kwa sababu ya usalama ya bank na customer na kuharibia biashara zao.
Okay. Okay. Sawa, sawa.
Hatuwezi tukataja jina, ndio sababu hata sijataja jina ya restaurant kwa sababu customer huenda wakaogopa kuenda pale.
Ni kweli, hiyo ni kweli.
Ni kweli.
Kwa hivyo hospitalini vile nilikuwa nawaeleza, hivyo ndio mbinu ambayo tulikuwa tunatumia. Mama akiwa amelala ajisikii vizuri, tunachukua mtoto mmoja, ama saa zingine tunasema tu tunaongea na madaktari pia, madaktari wako pale.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Like wewe ulizaa mtoto mmoja, eh? So huyu mwingine tunamchukua. So huyu mtoto ambaye tunamchukua, kuna wale ambao tulikuwa tunawauzia, like wale matajiri unapata hawajazaa, ama unapata mama hao watu kwa na mambo mingi, unapata mama ameolewa na tajiri na labda tajiri yuko mbali.
Sasa mtoto mmoja mlikuwa mnauza pesa ngapi?
Nafika
Mtoto mmoja mlikuwa mnauza pesa ngapi?
pesa mingi.
Mtoto mwenye amezaliwa mdogo.
Mtoto mdogo kwanza yuko na value kwa sababu ni mtu hajakomaa, lazima umpatie jina yako, umtengenezee birth certificate na atakuwa familia na wewe kama mtoto wako. So huyo alikuwa akienda kama milioni 6.
Milioni 6?
Mtoto mmoja.
Na hiyo milioni 6 unapatiwa kwa banki ama unapatiwa cash?
Sasa hiyo milioni 6, kuna bank ambazo Liz huwekewa pesa, special bank.
Special bank yake?
Special bank account ambazo yeye ako nazo.
Yake.
Hizi bank, unajua acha kusema there is a special bank. Unajua ukispecialize useme kuna special bank yake, ni kumaanisha kuna branch yake ya bank ambaye hakuna Ambaye hakuna watu wengine Wanaweza weka pesa ama kuwithdraw.
Mahali iko. Wanaweza ingia, ni yeye peke yake ndani.
Nimesema ako na special bank account yake.
Special bank account.
Bank account yake.
Okay.
Unaona? Sasa hiyo sio mtu hawezi jua ya kwamba ni mtoto ameuzwa kwa sababu Liz pia yuko na biashara zingine. Niliwaambia ile restaurant ambayo tulienda tukitake oath ni kama bado ni ya na nina watu wakubwa wanaenda pale like presidents wa mataifa nyingine. So unaona mtu president akiingia hapo mara moja ni milioni 10. So wakati hizi pesa zinaingia, hawa watu wanajua zinatoka kwa hizo biashara zingine. Lakini sasa kumbe ni biashara ya watoto. So hakuna venye watashuku ama waweze kufreeze account yake ama waanze kuchunguza kwa sababu ni mtu wa biashara. So hivyo ndio kuko na
Hizi bank ziko registered under jina ya Liz.
Zimeregistiwa under jina yake, lakini kuna ni bank account mingi. Unaweza pata ni moja imeregistiwa kwa jina yake, nyingine ameregister labda kwangu, nyingine ameregister kwa mtu mwingine. Yani hutumia watu tofauti tofauti kwa sababu hizo zote biashara zake zikiingiza pesa hapo ni pesa mingi sana na kushikwa itakuwa ni rahisi. Kwa hivyo kule kwa hospitali
I think Bwana Disa, inafaa tuchunguze hizi bank account and which kind of a bank anatumia. And once tumepata hizi, I think tunaweza jua venye tunaweza freeze hizi account zake, kwa sababu the moment ako na access ya pesa, the moment huyu anaendelea ku
Na nikuulize, hakuna banki yenye unajua tu yake yoyote moja?
Hata moja.
Hata tu moja peke yake, hebu tuambie tu banki yake moja yenye tu wewe unajua.
Hiyo siwezi taja kwa jina kwa sababu ya kiusalama na usalama wa jina ya bank.
Okay.
Kwa sababu tunapotaja hiyo majina huenda wananchi wasiende kuweka pesa Kwa hizo bank zao.
Okay.
Mm.
Kwa sababu ya usalama ya bank na customer na kuharibia biashara zao, hatuwezi tukataja jina.
Mm. Mm.
Ndio sababu hata sijataja jina ya restaurant kwa sababu customer huenda wakaogopa kuenda pale.
Mm.
Mm. Ni kweli, hiyo ni kweli.
Kweli.
Kwa hivyo hospitalini vile nilikuwa nawaeleza, hivyo ndio mbinu ambayo tulikuwa tunatumia.
Mm.
Mama akiwa amelala ajisikii vizuri, tunachukua mtoto mmoja, ama saa zingine tunasema tu, tunaongea na madaktari pia, madaktari wako pale, tunawaambia we eleza huyu ambaye amekuja kujifungua mtoto wake amekufa, na tunachukua mtoto mmoja ambaye amekufa, tunamuonyesha mtoto wako ndio huyo amekufa, lakini ule mwingine tunamchukua tunapatia au madaktari wanapatia Madam Liz, alafu anaenda kuwauza madaktari pia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo pia madaktari pia wako, na sio madaktari peke yake, hata pale kwa mochari hii biashara ya figo na liver mara nyingine huhusisha pia watu ambao wameaga.
Mm. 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 Mm.
Wakati ambapo unaona mtu labda ako theater anakaribia kuaga, huwa anatolewa hizo figo kusudi anapokufa anafungwa tu, alafu nyinyi mnaona mtu wenu yuko sawa.
Mm. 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 Sawa, kumbe kuna viungo zimetolewa.
Na pia kuna zile viungo ambazo bado mtu kama amekufa bado Liz hufanya, sio biashara ya figo na liver peke yake, hata hizi sehemu unapata matiti nini, hizo sehemu zote unapata saa zingine maiti ametolewa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo ako na network kubwa, na mara nyingi unaona watu huwa hawaangalii wafu.
Mm. Mm. Mm.
Once tumewawekea maiti kwa jeneza lake, hakuna watu kuangalia, nyi mnaendaga tu kuzika, lakini pia huwa wanakuwa wametolewa hizo sehemu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo kushika Liz ni vigumu na ako kila pahali.
Mm. Mm.
Tuseme tu Liz yuko kila pahali.
Mm. Mm. Mhm. Nasikia afande hiyo maneno.
Nimesikia.
Nasikia.
So hapa kuna kazi na lazima tujue venye tunafanya hii kazi, sababu hii kitu yenye huyu jamaa ananielezea ni mambo tumepitia hata tukiwa na huyo ofisa.
Mm. Mm.
Wale watoto wanakuja kupatikana miaka ni miaka kama hizo kutoka 8, 7, 6, 5, 6 hapo mpaka 4, 3, mwisho sana miaka ngapi?
Mm. Mhm.
2.
Mbili.
Lakini wanaanza pale, ndio unaona hiyo kitu imekuwa ikiendelea sana. Unapata watoto na wengi wenye walikuwa wanapatikana wameaga ni hawa wadogo kabisa, ndio unapata hata hawako hai.
Mm. Ya wadogo wenye tumezaliwa. Mm.
So unaona venye anajaribu kuelezea, kuna information naipata.
Mhm.
That's why unaona ni vizuri tujue venye tutafanya, na ndio mimi kwa nasema tu yeye akikubali kucooperate atusaidie na uchunguzi, kwa sababu Liz siku zake kweli zimeisha.
Mhm. Mm. Mhm.
Huyu ni mtu anafaa kuwa sasa tumearrest saa hizi.
Nyuma hata tumepiga risasi.
Ndio.
So huyu ni mtu anafaa kuwa ameshikwa na amesikia venye umeongea.
Risasi kama amekufa. Mm.
So kama huyu, na nikuulize hivi nani ndugu yangu, sababu umeelezea ukiwa manager na hakuna mtu mwenye aliwahi kukuconnect na yeye, hata kama uko manager tuseme, unajua kuna kuanga na ile ya in case tuseme wewe unaweza pata hofu kidogo, so unajua kuna mtu anaweza kushikilia kazi, hauja kuwa na mtu mwenye labda pengine ile siku wewe upatikane kabisa, anakuwa kama yeye tena ndio mwenye anaweza shikilia kazi.
Nimesikia. Mm.
Ukifanyia Liz kazi,
Mm.
Mm.
hakuna kitu inaitwa off.
Mm.
Unaingianga throughout.
Hakuna kitu yenye inaitwa off.
Mm.
Unaingia kila siku.
Kila wakati uko kazi, hata ukipatwa na emergency,
Mm.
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 labda ni kwenyu,
Mm.
Mm.
utaenda huko, lakini bado utakuwa unafanya shughuli zako, lakini uko kazi.
Mm. Mm.
Ndio sababu mtu kama mimi aliniachilia nikae pale kijijini, nifanye kazi kama watu wengine, lakini bado niko
Mm. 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 Mm.
Kazi yake.
kazi yake. Kwa hivyo hakuna mtu mwingine ange mtrust kando na mimi.
Mm. Mm. Mm.
Kama angehitaji mtu mwingine wa kunishikilia mimi, ni pengine mimi nikuwe nimekufa,
Mm. Mm.
Mm.
Mhm.
ndiye angeweza kupata mtu mwingine.
Mm. We.
Kwa hivyo ni mimi peke yangu pale kusimamia mambo ya finance.
Mm. Mhm.
Yeah.
Na sasa mimi chenye nauliza ni huyu mtu, yani wewe umefanya kazi peke yako, hakuna mtu mwenye labda alikuwa anakuja na yeye mnashirikiana, hata kama wewe ndio unasimamia, lakini wale watu tu unaona hawa tena wako karibu na yeye. Unajua wewe uko karibu, wewe wenye ulikuwa unaona hata kama unajua kuna wale wafanyakazi wa ule mlikuwa mnaenda kulipa, lakini kuna hao wa karibu unaona huyu mtu ako karibu na Liz, mwenye hata si wewe unalipa yeye mshahara.
Wenye wa karibu yani na Liz. Mm.
Unajua kuna mtu kama huyo, labda pengine wewe si wewe ulikuwa unatoa pesa ukipeana, labda analipwa na Liz direct, lakini unamuona ni kama partner, kila wakati unamuona ako na Liz.
Mtu Liz alikuwa naye karibu,
Mm.
Na sio kukutana naye moja kwa moja, simu nyingi alikuwa akipigiwa na Mkongo.
Mm. Mhm.
Na sio Mkongo, sio mtu ambaye mimi nimemuona, maana kwa simu walikuwa wanazungumza kwa simu.
Mm.
Huyo ndio naweza sema ni mtu alikuwa karibu na Liz.
Mhm. Mm.
Lakini kwa hawa wafanyikazi wengine kuhusiana na mambo makubwa makubwa, Liz alikuwa tu na hawa vijana wadogo wadogo, lakini hakuwahusisha zaidi na zile biashara
Mm. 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 Mhm.
Na wewe.
ambazo walikuwa wakifanya.
Mhm.
Na wewe.
Mimi tu ndo nilikuwa karibu na Liz kwa sababu alini trust na akanikulisha kiapo cha hali ya juu ili ya kwamba niweze kumfanyia kazi na ni manage pesa zake.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Yeah.
Na wewe pia venye alikuchukua ukakuwa naye karibu, kuna risk maisha yako.
Unajua wakati ambapo mtu amekupatia kiapo na amekuambia ni utakufa, ukubali utakufa, ukatae
Na sivyo na risk maisha yako.
Na si alimwambia hata kama amefika ni kama sasa wewe ufike mahali penye hauna option.
utakufa,
Yaani ufanye nini utakufa, ni kama uko kwa sasa ilikuwa kwamba yeye amesema alikuwa sasa
utakufa tu,
Kitoka na kuwa.
ameambiwa utakufa. Ukiwa sasa ikabidi sasa option ni akubali.
Akuwa karibu naye.
ni kukubali tu.
Ukubali akuwa naye karibu.
Sababu sasa kukufa ukiwacha utakufa. Sasa ameamua wacha nikae naye hivyo venye iko. Unaona?
Kwa hivyo singesema ati ni kurisk, kama ndio inaweza onekana ni kama una risk maisha yako, lakini hauna option nyingine, lazima tu ufanye nini, ukubali.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hivyo hivyo ndio Liz yuko, na mimi naweza kubali niwapeleke mahali yeye hukaa mara mingi, mahali yeye hutembea mara mingi.
Mm. Mm. Mm.
Nafikiria nitaweza kuwatembeza tu, lakini vile niliwaambia sitaweza, singependa sana tuonane na Liz kwa sababu ya usalama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Okay, so kitu tunataka kwako, tumefurahia sana umetupatia ni kama taarifa, ni mambo kidogo yametushangaza, na sisi hatuna shida na wewe.
Taarifa hiyo ni mambo kidogo.
Sisi tu tuonyeshe tu pale tutapata Liz, tuonyeshe zile njia zake zote. Sisi hatutakuwa na shida na wewe. Kitu ya maana useme ukweli. Na mimi nilikwambia tukiwa station, wengi tumekuwa tukitoka na watu station wanaongea pale, tunawahoji, wanakubali vizuri kwamba tunapeleka mahali, alafu tukifika huku wanatusumbua. Na niseme sisi si watu wazuri, wacha nikwambie, na sisi hatupendi kucheza na watu wanacheza na sisi. Na ndio maana unaona hakuna mtu amekuguza. Si umeona tumeongea na wewe hakuna mtu amekuguza, lakini ulikuwa unaona wale wengine venye wanafanyiwa, kwa sababu sisi tunataka mtu ana cooperate. Lakini tunatoa mtu station anakuja hapa, alafu tunafika anaanza kutuletea mchezo, ni kama kutupima sisi ni watoto. So sisi tumeshukuru kwanza venye unaongea, at least umetupea kitu hatukuwa tunaelewa. Naelewa. So kitu tunataka tu wewe cooperate venye umeanzisha tu hii, wewe shughulika tu. Tunaweza ongea na wakubwa tujue venye itakuwa, lakini cha msingi ni kwamba wewe tunataka ukweli. Ukweli tunataka kupitia kwako ni tupate Liz. Unaelewa? So hiyo ukicooperate sisi tupate Liz, sisi hatuna shida. Ama aje afande? Hiyo ndio shida sisi tuko nayo.
Ni ukweli. Tajiliwa.
So sisi tunataka tu uhakikishe tumeshika Liz na tuhakikishe hakuna mtu yoyote kama ni mwenye ni muhusika wowote ambaye anahusika na yeye. Hatutaki tukuwe na mtu mwenye tutawacha nyuma.
No, make sure umetupatia list leo. Sahi.
Kwa hivyo ukifanya hii kitu ulikuwa unafanya as in, ilikuwa will yako ama ilikuwa kupenda kwako ama ni kulazimishwa?
Naweza sema wakati nilikutana na Liz, mi nilijua ni kazi mzuri. Lakini vile niliwaambia wakati nilichukua hiyo oath ndio nilijua hii kazi sio salama. Kwa hivyo nilifanya kwa kutopenda, na ndio sababu nimekubali kucooperate na nyinyi.
Mhm.
Lakini kama ningekuwa naipenda singe cooperate.
Mm. Mm.
Ningekubali mnifunge na nisimtaje, nisiwasaidie kumtafuta.
Mm.
Lakini kwa sababu nimeifanya, kwa sababu ni kama tuseme ilinilazimu, kwa sababu sikukuwa na ile option ya kukataa, ingebidi tu nimekubali kwa sababu tayari nilikuwa nimechukua hiyo oath.
Mm. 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 Mm.
Unaona?
Mm.
Na mimi hata kitu yenye ilifanya zaidi pia ni ile kukosa kazi ndio ilifanya nikajiingiza kwa haya mambo.
Mhm. Mhm.
Lakini mambo yote nimekuwa nikifanya, it is not my will.
Mhm.
Ni kwa sababu ya niliambiwa nikikataa ni kuuliwa.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
Kwa hivyo alikutishia wewe maisha?
Yeah,
Alikuwa amemtishia.
Na hamkuwahi husika na yeye kimapenzi? Kwa sababu mara mingi tunapata watu mkiongea na wao, unapata wengine hata wamekuwa na kihusiano kama wale vijana wadogo wadogo tunashikwa unapata wako na mapenzi, ama mlikuwa mnatu yako tu ilikuwa biashara.
Hamkuwa naye uhusiano yote mapenzi, kupendana ama hakukuambia kama anakutaka?
Mm.
Alikwambia kama anakutaka, mambo ya mapenzi hivyo.
Najua Liz ni mtu mwerevu sana.
Mm.
Liz mara mingi hahusishi biashara na mapenzi.
Mm.
Nilikwambia ni mtu ambaye anajua vitu vingi sana na ni mtu mwerevu zaidi.
Mm.
Ilikuwa ikifika mambo ya mapenzi, Liz yuko na kijana wake yule ambaye mlimshika akanipigia simu.
Mm. Mm.
Kama ni biashara, ni watu wa biashara. Kwa hivyo Liz hakuweza kuchanganya biashara na mambo ya mapenzi.
Mm.
Kama ni mapenzi, alikuwa na vijana ambao alikuwa akichukua kijana mmoja, anakaa naye kwa muda kidogo, anabadilisha mwingine kwa muda nyingine.
Mm. Mm.
Na alipenda kuchukua sana vijana wadogo wadogo ambao hawafahamu vitu sana, na mara mingi hakuwa akiwaambia mipango zake zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana yule kijana aliwaambia yeye kitu ambaye anajua tu, Liz hukuwa na gari na Liz ni tajiri, na Liz huleta gari yake pale car wash kuosha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo Liz kwa upande wa mapenzi hukuwa na vijana, lakini wale ambao wanamfanyia kazi hahusiki na wao na mambo ya mapenzi.
Mm. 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 Okay. So umesikia hiyo afande?
Nimesikia.
So huyu na mambo mingi nimemsikiza na amekuwa open, naona akizungumza kitu inaeleweka. So saa hizi unasema tukitoka hivi tunaweza enda tukapata Tunaweza enda tukapata njia zake mahali unajua anapatikana.
Huyo Liz.
Nitawaonyesha tu penye anapatikana kwa sababu saa hii
Na wewe mwenyewe unajua nyumba ngapi yako nazo?
Hapa.
Ama wakati ulikuwa unafanya kazi uliwahi kumvisit kwa nyumba kadhaa zenye unajua hapa ni kwake, hapa ni kwake?
Mahali anaishi.
Liz angekuruhusu uingie kwa nyumba yake, ila wakati mwingine tu ungeenda uangalie, akwambie mi nakaa pale.
Na wakati nikuulize,
Lakini anasema ako na nyumba mingi.
Na wakati anakupigia kama simu, anakuambia nimesimama niko kama kwa geti ama kwa boma. Hakuwa anakuambia ni boma yangu nimesimama, ama anakuambia hiyo boma ni ya nani?
Kuna boma moja tu ambaye alikuwa anasema anatoka hapo anakaa hapo. Lakini mara mingi
Na hiyo wakati ulikuwa naye hapo akikwambia hiyo boma anatoka hapo, hiyo siku ulikuwa naye?
Hapana. Liz alikuwa tuseme kama mnakuja naye, atakuacha like 100 meters away, akuambie uenda we shukia hapa, lakini mi naenda kwa gate fulani pale.
Na wakati anakuambia wewe shukia hapa, yeye akiendelea huku unasimama ukimchunguza uone ile geti anaingilia.
Kuna wakati mmoja nilisimama na nikaona hiyo gate ambayo ameingia.
Aliingia tena gari ndani, ukasimama ukamwangalia, ukarudi.
Aliingia na gari ndani, alafu nikaenda.
Okay. So tumeshukuru. Sisi tuende tuone huyo jamaa, tuone venye tutafanya. Nasikia hiyo afande maneno tunapitia.
Nimesikia afande.
Love that you show